Chama cha The Forum for Democratic Change FDC nchini Uganda kimejipata katika njia panda baada ya muasisi wa chama hicho na mgombea mara nne wa urais KizzaBesigye kukataa ombi la kupeperusha tena bendera ya chama hicho katika uchaguzi ujao wa mwaka 2021. Daktari Besigye ambaye alipambana na Rais Museveni katika chaguzi nne za urais zilizopita tangu mwaka 2001, kila mara alimshutumu rais huyo kuiba kura. Alikwenda mara mbili katika mahakama ya juu mwaka 2001 na 2006, na katika kesi zote hizo kwa kauli moja majaji walithibitisha kwamba kulikuwepo wizi wa kura, japo haukutosha kubatilisha matokeo ya mwisho ya kura. Uamuzi wa Daktari Besigye wa kutogombea urais mwaka 2021 umekiacha chama cha FDC kikimtafuta atakayekiwakilisha katika uchaguzi huo. Ikumbukwe kwamba mbunge wa upinzani Uganda Robert Kyagulanyi almaarufu Bobi Wine na mwanaharakati wa kisiasa na mpinzani Dr. Besigye waliahidi kushirikiana kukiondosha madarakani chama tawala National Resistance Movement NRM kinachoongozwa na Rais Yoweri Museveni na ambacho kimekuwa madarakani tangu mwaka 1986. Huko Afrika Magharibi, maelfu ya waandamanaji wa upinzani wamerejea tena katika maandamano nchini Mali kushinikiza kujiuzulu kwa Rais Ibrahim Boubacar Keita na waziri mkuu wake Boubou Cisse. Jumbe na maneno yaliyoandikwa katika mabango na maberamu yanayobebwa na waandamanaji hao yanamlenga Rais Keita ambaye yuko madarakani tangu mwaka 2013, lakini pia waziri mkuu wake. Haya ni maandamano ya kwanza dhidi ya utawala tangu mrengo wa upinzani nchini Mali usitishe maandamano yake Julai tarehe 21 kufuatia maadhimisho ya sikukuu ya Eid ul-Adha. Wakuu wa serikali kutoka Jumuiya ya Uchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS waliingilia kati mgogoro huo, ambapo tarehe 27 Julai walipendekeza kuundwa serikali mpya itakayojumuisha pia wanachama wa upinzani sambamba na kumbakisha Keita katika nafasi yake ya urais. Harakati ya upinzani nchini Mali ya Juni tarehe 5 imesisitiza mara kadhaa kwamba haikubaliani na pendekezo hilo la viongozi wa ECOWAS na kuendelea kushikilia msimamo wake wa kutaka Rais Keita ajiuzulu. Kwa sehemu kubwa, mgogoro unaoendelea sasa nchini Mali ulichochewa na hatua iliyochukuliwa na mahakama ya katiba mwezi Aprili mwaka huu ilipofuta matokeo ya uchaguzi wa bunge uliokuwa ukisubiriwa kwa muda mrefu wa majimbo 30, hatua ambayo ilikinufaisha chama cha Rais Boubacar Keita. Hatimaye mgombea wa urais nchini Marekani kupitia chama cha Democratic JoeBiden pamoja na mgombea mwenza wake KamalaHarris waliweka kando uhasama wao wa awali wa kisiasa na kwa pamoja wakamshambulia Rais Donald Trump walipojitokeza kwa pamoja mara ya kwanza hapo Jumatano. Virusi vya korona viliwazuia Biden na Harris kuwahutubia wafuasi wao katika ukumbi uliojaa na badala yake walitoa hotuba yao katika ukumbi uliokuwa na waandishi wa habari na familia zao pekee. Harris ndiye aliyeonekana kumshambulia Trump zaidi kuhusiana na jinsi alivyolishughulikia janga la virusi vya korona nchini Marekani.
We have a president who cares more about himself than the people who elected him. A president who is making every challenge we face even more difficult to solve.
Donald Trump has already started his attacks, calling Kamala, quote, nasty, whining about how she is, quote, mean to his appointees. It's no surprise, because whining is what Donald Trump does best, better than any president in American history.
Kuchaguliwa kwa Harris katika nafasi ya mgombea mwenza wa Biden kumeleta sio tu uzito wa kihistoria katika kampeni hiyo, lakini pia ni jambo lililoinua kampeni yake katika suala la uchangishaji pesa za kampeni. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.